Mheshimiwa Rais wa nchi, yani mama yetu, amesema anasikitishwa na misiba, anasikitishwa na vifo, anasikitishwa na watu kupotelewa na ndugu zao. Huyo ni rais wa nchi ameongea, na ameongea amemaliza. Maana yake rais amejitoa kwenye lawama. Rais amejitoa kwenye lawama. Sasa swali langu mimi ni moja. Ikiwa rais amejitoa kwenye lawama, wakuu wa vyombo vya usalama wanafanya nini ofisini? Wale wakuu wa vyombo vya usalama wanafanya nini ofisini? Kisheria wanatakiwa kujiuzuru. Mimi Mwandambo naendelea kusema, na ni Mtanzania raia, kisheria wakuu wa vyombo vya usalama wanatakiwa kujiuzuru. Ikiwa rais mambo ya tarehe 29 ameakana hahusiki, wakuu wa vyombo vya usalama wanatakiwa wasiwepo ofisini. Nachoka baba yenu Clemence Mwandambo. Mimi nimemaliza na niko serious, ni Mtanzania. Kwaherini.
Ewani nakuwa vipi Mwana Swahili TV, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika nyuma ya pazia nchini Tanzania, ikikumbukwa Oktoba tarehe 29 kuna Watanzania ambao waliangamizwa na maafisa wa jeshi la polisi, wengine kuumizwa na vile vile wengine kupotezwa. Sasa hii ni issue ambayo imemvutia zaidi jamaa ambaye anajulikana kama Clemence Mwandambo ambaye ni content creator kutoka nchini Tanzania. Sasa yeye anasema kuwa kuna ile hali ya uwajibikaji ambapo mtu ambaye ametekeleza uhalifu inafaa afuatwe ama sheria ifuatwe kuhakikisha kuwa mtu kama huyo amewajibishwa. Anarejelea hotuba ambayo ilitolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ambapo katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais alipata nafasi murwa ya kuongea na wabunge na vile vile taifa la Tanzania. Sasa pale aliongelelea ishu ya vijana kuuawa na vile vile ile ishu ya vijana kuachiliwa na maafisa ama ofisi ya DPP. Samia Suluhu Hassan alisema kuwa anajutia ile hali ya vijana kuuawa ama kupoteza maisha, na vile vile kukawa na kile ambacho tunachokita moment of silence, yani ile hali ya kunyamaza kwa takriban dakika moja kuwaheshimu waliotangulia mbele za haki. Alafu baadaye pia Mama Samia Suluhu Hassan akasema kuwa ameamuru ofisi ya DPP, yani Directorate of Public Prosecution, kuhakikisha kuwa wamewaachilia vijana ambao walikuwa wameshtakiwa na kesi ya uhaini nchini Tanzania. Kuna vijana kadha wa kadha ambao walikuwa wametiwa mbaroni na jeshi la polisi nchini Tanzania, vijana ambao waliandamana ama walihusika na maandamano kwa njia moja au nyingine. Sasa hao ni vijana ambao baadhi yao waliwekewa kesi ya uhaini. Sasa kwenye video hii Clemence Mwandambo anajiuliza, anasemaje? Kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameshasema ya kuwa anajutia ile hali ya watu kuuawa nchini Tanzania, inamaanisha kuwa ameshajitoa lawamani, na anasema kuwa wale maafisa wa vyombo vya dola nchini Tanzania pia inafaa wajiuzulu, kwa maana rais mwenyewe ameshaamua akajitoa lawamani kwa kusema kuwa anajutia vijana kuuawa nchini Tanzania. Sasa hii ni video ambayo imetembea kwa kasi zaidi, na ningependa nisome baadhi ya comments ambazo zimedondoshwa kwenye timeline ya Clemence Mwandambo. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Michael_Damas ameweka emoji ya kucheka. Alafu Heisi Yusuf anasema mama yako not mama yetu. Alafu Nixon ndio _ anasema mama yako wewe. Alafu Msolonga anasema vifo alisema sio wa Tanzania, anasikitika nini sasa? Alafu Isaac Lois 97 anasema akili ndogo haiwezi kuhandle mambo makubwa. Alafu Official Grace anasema wanataka tuendelee kuongea ukweli, watuchukue majumbani kwetu kinguvu. Alafu King Kauka anasema ila mama yako wewe sio mama yetu. Jabra underscore mimi anasema leo umemaliza baba. Alafu Samuel Unique Man anasema nachoka mimi. Steve Asaum Mwasogoya anasema utukome sisi mama zetu wanadhani utu wa watu. Alafu Ivan Laser 293 anasema tunachoka. Huyu anajulikana kama Kimario 8465 anasema huyu mama yenu mimi simjui, mimi na mama yangu mashallah ni mzima tu, naamini hajali kuchukua uhai, hajawahi kuchukua uhai wa mtu. Alafu Official Big 73 anasema da kaongea point. Alafu MS Luchi anasema kwa heri. Naiba anasema nachoka mjukuu wenu. Msaki 4 anasema ni rais sio mama yetu. Alafu Sumari John anasema mama yako sio yetu. Danis Chobo 4 anasema mzee mwanasheria wako yupo. Alafu Daniel Robert 947 anasema mama yetu amejaribu kuoji hapa. Elishae Eli 19 anasema huyo kashanichanganya angoje ICC. Alafu Mata Difao anasema foolish mami. Kwa hiyo ni baadhi ya comments ambazo zinadondoshwa kwenye timeline ya huyu content creator, yani mtengeza maudhui kutoka nchini Tanzania, mzee mwenye kauli ya nachoka mimi Clemence baba yenu. Sasa anajulikana kama Clemence Mwandambo ambaye amejaribu kuhoji, anasema kuwa kwa nini maafisa wa jeshi la polisi, vyombo vya usalama nchini Tanzania bado wako ofisini ilhali rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anajutia ile hali ya vijana kuuawa, wengine kutekwa na vile vile wengine kupotezwa baada na kabla ya uchaguzi nchini Tanzania. Kwa hiyo tunajaribu kufuatilia kwa karibu zaidi ndio angalau tupate kujua hali halisi. Usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare.
Mheshimiwa Rais wa nchi, yani mama yetu, amesema anasikitishwa na misiba, anasikitishwa na vifo, anasikitishwa na watu kupotelewa na ndugu zao. Huyo ni rais wa nchi ameongea, na ameongea amemaliza. Maana yake rais amejitoa kwenye lawama. Rais amejitoa kwenye lawama. Sasa swali langu mimi ni moja. Ikiwa rais amejitoa kwenye lawama, wakuu wa vyombo vya usalama wanafanya nini ofisini? Wale wakuu wa vyombo vya usalama wanafanya nini ofisini? Kisheria wanatakiwa kujiuzuru. Mi Mwandambo naendelea kusema, na ni Mtanzania raia, kisheria wakuu wa vyombo vya usalama wanatakiwa kujiuzuru. Ikiwa rais mambo ya tarehe 29 ameakana hahusiki, wakuu wa vyombo vya usalama wanatakiwa wasiwepo ofisini. Nachoka baba yenu Clemence Mwandambo. Mimi nimemaliza na niko serious, ni Mtanzania. Kwa heri.